Ujenzi wa barabara kuu ya Thika umekamilika. Ujenzi huu ulianza mwaka wa 2009 kwa gharama ya shilingi bilioni 31. Ili kumudu shughuli za kuhifadhi barabara, Wizara ya Ujenzi wa Barabara inanuia kuwatoza ada watumiaji wa magari. Ujenzi wa barabara kuu ya Thika ulikabiliwa na changamoto zikiwemo wizi wa vyuma vya kuweka uzio, kadhalika wachuzi wanaouza bidhaa pembezoni mwa barabara. Hili huchangia ajali na kupoteza maisha kiholela. Serikali ina azma ya kushirikiana na idara nyingine kama vile polisi na baraza la jiji la Nairobi kuhakikisha kuwa matumizi ni sahihi ili kuepusha shari. Mabango kwenye barabara hii yana maandishi mengi ambayo yanaweza kusababisha ajali iwapo mtu anatafuta njia.
Be it road signs, be it the guardrails, be it those bars which are supposed to separate, even on the bridge railings, to protect people from falling over. If we can have a concerted effort by all concerned, including motorists and all of us wananchi, as we walk there, as we drive there, if we see somebody interfering, we need to report.
Kutokana na idadi ya ajali ambazo zimefanyika barabarani, Wizara ya Uchukuzi imeamua kutengeneza kanuni mpya ambazo madereva na wapita njia watalazimika kufuata. Wizara hiyo imeandaa mwongozo mpya ambao unasubiriwa kuwasilishwa bungeni. Kwa mujibu wa mamlaka ya barabara kuu nchini Kenya, barabara hii inahifadhiwa ili kuhakikisha hali yake ni nzuri.
Maintenance ilianza siku ile tulisema barabara imekwisha. You don't wait. Huwezi kungoja ati sasa barabara imekwisha, mtakaa.
Kenya inasema kuwa mradi wa barabara kuu ya Thika imekuwa na manufaa mengi kwa Wakenya. Waendeshaji magari wana wakati rahisi zaidi wanapotumia njia hii.
A very, very successful investment. You just need to go outside here and see how the vehicles are using it. You need to talk to the motorists. How long were they taking some 3 years ago to go to Nairobi? What time were they waking up at Kahawa Sukari to go to work? At 5. They can now afford to wake up at 7:30 and get there.
Barabara kuu ya Thika inatarajiwa kuimarisha uchumi wa nchi. Tayari ujenzi wa majengo ya biashara umeanza kandoni mwa barabara hiyo. Barabara kuu ya Thika ni moja ya barabara inayonuiwa kuziunganisha Cairo nchini Misri na mji wa Cape Town wa Afrika Kusini. Barabara hii inatarajiwa kuzinduliwa rasmi na Rais Kibaki tarehe 9 mwezi huu. Barabara imekamilika. Sasa jukumu liko kwenye Wakenya kuhakikisha kuwa wamefuata sheria na kanuni ili kujihakikishia usalama wao. Doreen Katwai, QTV, Nairobi.